Mm, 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 mm. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Umefanya Kitwele analia, umefanya Mzee Mbalu anaumia, umefanya Sambuga kachukiwa na jamii. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Ni wazi penzi halilazimishwi, nakiri moyo ulipopenda haupokei vishawishi. Dhahiri anajiona mkosefu zaidi ya Ndondele.
Kitwele, nini tatizo?
Sikufichi yani. Yule mtoto mume wangu leo ameniuzi sana. Yaani kitendo alichonifanyia sijakipenda.
Amefanya nini?
Amenipiga na kunizalilisha chini ya michanga. Watu kila mtu ananiangalia.
Kwa hiyo umepigwa na mwanao?
Mbona unacheka? Yaani mimi naongea serious wewe unanicheka, si ndio?
Kitwele, si umepigwa na mwanao? Kinachonichekesha hicho.
Haya, asante.
Kitwele, unaenda wapi?
Nakwenda kwa Ifi kushtaki. Maana naona hizi ni dharau sana.
Mimi ngoja nikushauri kitu. Acha kwenda kwa wifi yako. Kwa sababu unapoenda kule unazidi kutengeneza matatizo mengine. Utasababisha ndoa yako wewe iwe ngumu. Hapo utakuwa unagombanisha watu sasa. Kinachotakiwa, muite mume wako, muite mwanao, kaeni chini mzungumze, ili tatizo litaisha.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru kwa ushauri wako, ila nimekereka sana.
Ni lazima uchukie kwa sababu hili sio jambo dogo, lakini mara nyingi natakuwa tunapoona matatizo kama haya sio kwa watu nje ya familia.
Kwa sababu rafiki yangu umenipa ushauri mzuri, basi nitafanyia kazi.
Nakupenda kwa sababu wewe ni mwelewa.
Naelewa.
Fanya hivyo.
Asante, nashukuru. Mungu, Mungu. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Amka, mimi sijui, naona kaanguka tu.
Isha kuwa tatizo hili.
Mungu wangu. Mume wangu.
Msogee upande huo, msogee upande huo.
Mume wangu. Mume wangu, mimi nilikuwa sifanyi chochote. Ni ushauri tu huyo ananipa. Mume wangu amka. Mzee Mbalu. Mzee Mbalu. Mzee Mbalu, ameamka. Ameamka. Mzee Mbalu. Amka basi. Amka mume wangu. Amka. Amka. Mume wangu. Mume wangu. Unajisikiaje? Ha? Mume wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Mimi yule sio mtu wangu.
Utaniua mke wangu, utaniua wewe.
Yule alikuwa ananipa tu ushauri kwa ajili ya mwanao, kitendo alichonifanyia sio kitu kizuri. Sina mahusiano naye, hebu naomba uniamini kuhusu hilo. Ndio unanielewa. Haya, amka basi.
Itabidi nikuelewe.
Amka tuje zetu nyumbani.
Kukupenda mke wangu ndio matatizo yote haya.
Haya, amka. Mungu wangu.
Kupenda ndio matatizo yote haya.
Haya, amka. Haya, amka. Haya, amka. Pole.
Kofia yangu iko wapi?
Unajisikiaje sasa hivi?
Mche kumucha kidogo mchana.
Utaniua mwanamke.
Pole Mungu, nisamehe.
Bwana mkongwe, nasema hivi, mimi nimekuja na vitu hapa.
Oya.
Mimi hapa nimekuja na mada na uzuri wake. Mzee mwenyewe muhusika yupo. Wanisikia? Huyu mzee, tabia za huyu mzee. Huyu mzee huyu anafeli. Huyu mzee kutokana na umri wake anatakiwa aoe wazee wenzie amalize nao maisha.
Tulia, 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 tulia babuga.
Mwanamke
Hivi mzee Mbalu, ilikuwaje kukoa kitoto kidogo kama kile? Katoto kachanga, kafaranga kabisa kadogo. Tumeweka ndani mzee wangu. Tunatafuta lawama na sisi vijana. Tulaumiane tu. Vijana wabaya.
anachotafuta huyu anatafuta kuwaua vijana, maana wazee kama hawa kuoa mtoto mdogo anategemea nini? Kwa sababu wazee wenzie wapo, sio kwamba hawapo.
Huyo mzee kwanza ana vyake jamani.
Ndio maana
Pesa anazo, na ndio maana anajivunia kile alichokuwa nacho. Au mwacheni mzee.
Hawajui hawajui.
Wewe kuwa mzee uangalie kama watoto wadogo watakukataa.
pesa zake ndio maana anaoa vitoto vidogo.
Huwa uone na wewe. Kuwa mzee alafu uangalie.
Vya kiburi.
Jamani, naomba mnisikilize.
Nijibu.
Kwanza kabisa inabidi mtumie akili. Watoto wadogo wako kwa mama zao wananyonya, wengine wananawishwa, wale ndio watoto wadogo. Akishakuwa mkubwa, huyo ni mke wa mtu. Sasa naomba niwaulize swali moja. Hivi nyinyi magari mabovu mwayajua?
Yanaitwa used.
Na magari mazima mwayajua?
Jua. Wajua.
Naomba mnipe jibu jingine. Hivi ni yupi au nani kati yenu wapi aliona gari bovu linakokotwa na gari bovu jingine?
Umeona? Umeona anakorukia? Umeona? Yaani mzee mjanja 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 hataki yale maneno, yaani hataki kuambia kwamba yeye kawa watoto wadogo. Sasa nisikilize nikwambie, mimi nakujibu hivi. Gari bovu na gari bovu lenzie halivutani.
Sawa sawa. Hapo sawa sawa kabisa. Ndio maana mimi ili bovu nimechukua lile zima na nikokota.
Hivi mumeo ameenda wapi? Maana mpaka umepata muda wa kunipikia chakula na kuniletea hapa. Tena wali na nyama ya kuku. We mtoto. Mumeo ameenda wapi?
Yaani muda wote umeshindwa kuniuliza. Unaniuliza ambao muda umeshamaliza kula. Kweli jamani. Alafu mimi nimeamua kukutunukia wewe. Kupikia chakula kitamu ili niridhishe nafsi yako. Alafu kuhusu mume mwenzio, nimekwenda shamba kwenda kusimamia wako. Upo?
Katwele bwana. Eti mume mwenzangu, sawa. Lakini mimi aliniambia hicho kitu kwamba nimtafutie mfanyakazi wa shambani kwake. Samahani kwanza. Nimeshindwa hata kushukuru. Unajua tena pupa zangu. Lakini wewe asante kwa chakula chako kitamu.
Asante kwa kushukuru. Ila umependa chakula changu kitamu au umependa mapishi yangu mazuri?
Katwele, mimi napenda vyote. Ni kitu gani ambacho wewe unakosea yani? Wewe uko sawa sana Katwele. Napenda vitu vyote ambavyo unanipatia.
Asante, ila nisikilize. Kuanzia leo hii sitaki kusikia neno mume wangu. Sisi tunaelewana? Yule mimi ni mzee wangu, sio mume wangu, ni kizee changu. Sisi Tunaelewana?
Sawa. Lakini hapo umenikumbusha kitu. Hivi ilikuwaje wewe ukaolewa na yule mzee kikongwe kama kile? Ilikuwaje yani? Eh? Alafu hilo swali mara nyingi nikikuuliza ni kama nimekutonesha kidonda. Eh? Najikuta unalia tu. Kwa nini yani?
Yaani umeshaanza kunikwaza. Tena umenikwaza. Nilishakwambia sitaki kusikia hilo neno linajirudia mara mbili mara mbili. Yaani mpaka pale nitakapoamua mimi mwenyewe kuongea. Sijui tunaelewana? Iwe mwanzo, iwe na mwisho. Sawa. Nimemaliza.
Sawa. Mimi sitarudia tena kukuuliza. Yaani sitarudia tena kukuuliza hilo swali. Mpaka hiyo siku ambayo wewe utaamua kuniambia.